Matumaini yangu kuwa ubuheri na umzima wa afya kabisa. Karibu katika Jamii Leo, na hapa huwa tunakupatia habari, maoni pamoja na hoja mbalimbali ambazo zinatoka katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali, na bila hofu yoyote tunaanza na habari ya kwanza kutoka huko nchini Kenya inayohusiana na kashfa ya uchawi yamfanya mzee wa miaka 74 kuanza kidato cha kwanza na wanawe. Mzee Kazungu Kandege Hamudi mwenye umri wa miaka 74 amelazimika kujiunga na elimu ya sekondari ili kujiondolea ujinga na kuepukana na dhana kuwa ni mchawi. Mzee huyo amedahiliwa katika shule ya sekondari ya wavulana ya Ganze iliyopo kwenye kata ya Kilifi nchini Kenya, akiwa sambamba na wanawe wawili wa kiume baada ya kupata jumla ya alama 134 katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Kandege amelazimika kurudi shule ili kujiepusha na hatari ya kuuawa kutokana na tuhuma za kuhisiwa mchawi na unyanyapaa anaoupata kutoka kwa wanajamii wenzake kwa sababu ya kutojua kusoma na kuandika. Naam, tunaelekea katika hoja kuhusiana na habari hiyo. Zaidi ya wachangiaji 11,000, asilimia 50 wamefurahishwa na uamuzi huo, na huku asilimia 50 nyingine wameshauri wazee nchini kuiga mfano huo. Baadhi ya maoni ya wadau pia, yeye amesema hongera sana kwake, kwani elimu haina mwisho. Dundu yeye kasema kuwa huyo mzee amejitambua, wazee wangu wa nchi hii nao waige hii. Na katika habari ya pili ambayo inahusiana na mwendelezo wa wasanii watii agizo la mkuu wa mkoa wawasili kituo cha polisi na kuhojiwa. Wasanii mbalimbali wametii agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda hapo jana na kuwataka kufika katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano kutokana na kuhusishwa kwao na biashara ya madawa ya kulevya nchini. Akizungumza na wanahabari mchana huu, Makonda amesema kuwa amewahoji watuhumiwa wa kutumia mihadarati kwa sababu watasaidia kuwafichua wauzaji. Kwa upande wake, Kamanda Simon Sirro amesema kuwa wamekamatwa na watuhumiwa watano na kuwahoji wasanii watano waliofika kituoni hapo leo ili kuweza kujua ni wapi wananunua mihadarati hiyo na mwisho wataweza kuwafikia wauzaji wakubwa. Asilimia 46 wamepongeza operesheni hii na wana imani nayo, na huku asilimia 54 hawana imani kama wahusika wakuu watashughulikiwa. Katika baadhi ya maoni ya wadau, Kishubi yeye kasema mwanzo mzuri, Makonda akomalie hii ishu mpaka mwisho. Kamanda Sirro, piga kazi mkuu, watu wasome alama za nyakati, madawa hayalipi tena. Mixels yeye kasema anajiuliza tu wasanii hawa wakiwataja mapapa watashughulikiwa? Yalimshinda Mwinyi, Mkapa, Kikwete na hata Magufuli, Makonda atayawezea wapi? Katika hoja siku hii ya leo yasema kuvaa saa enzi hizi za digitali ni mbwembwe au usharobaro? Nashindwa kuelewa kabisa watu hasa wanaume wanaovaa saa enzi hizi za digitali kama wanafanya hivyo kwa makusudi au ni mbwembwe tu. Siku hizi yapata asilimia 98 ya Watanzania wote wanamiliki simu na kwenye simu kuna saa. Hoja inaendelea kwa kusema utamkuta mwanaume sharobaro anamiliki simu tatu kwa mpigo na wakati huo huo katupia bonge ya saa kiganjani mwake. Kuvaa saa kwa wanawake inaleta maana kidogo kwa kuwa inachukua nafasi ya bangili, ni pambo la kike. Uvaaji wa saa enzi hizi unawafaa zaidi wanafunzi wa shule za msingi kwa kuwa wengi wao hawamiliki simu. Tujifunze kuishi kulingana na wakati. Naam, katika maoni ya wachangiaji zaidi ya 6,200, asilimia 85 wamepingana na hoja na kutoa sababu za uvaaji wa saa kwa zama hizi, na asilimia 15 wameunga mkono hoja. Baadhi ya maoni ya wadau, Mjuni kachangia kwa kusema saa inavaliwa kwa malengo mawili: kuonyesha majira, vile vile kupendeza, kama ilivyo nguo, kusitiri mwili na kupendeza vile vile. Kipiji naye kasema ni muhimu kuvaa saa hata kama una simu. Kuna maeneo hutoruhusiwa kutumia simu, utajuaje muda? Vipi simu ikiisha chaji? Kwenye preparation ya kazi, masomo au saa ni muhimu sana, wala si sharobaro. Naam, ndivyo hivyo tunavyomalizia kwa hoja katika Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali, bali tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Wewe fanya kuandika JamiiForums na hisi utapata kile ambacho unachokitafuta.